Wakazi zaidi ya 800 waliokumbwa na zoezi la bomoabomoa katika eneo la Kivule manispaa Ilala jijini Dar es Salaam kwa madai ya kuvamia na kujenga nyumba za kuishi eneo linalodaiwa kumilikiwa na Umoja wa Vikundi vya Uzalishaji Tanzania UVIKIUTA wameiomba serikali kuingilia mvutano huo ili kupata mwafaka na hatimaye haki zao kwa kuwa wamekuwa wakiishi kwa shida kwa kipindi kirefu. Wakizungumza na waandishi wa habari mwishoni mwa wiki, wakazi hao wamesema mgogoro wao na UVIKIUTA ambao hivi sasa unaingia mwaka wa pili ulimalizika baada ya Mahakama Kuu kutoa hukumu iliyoonyesha kuwa kati ya nyumba hizo 800 zilizokuwapo ni nyumba 8 pekee zilizojengwa katika eneo la UVIKIUTA na kwamba nyumba nyingine zilivunjwa kinyume cha utaratibu.
Kuja kwa kushirikiana na Msolopa Investment pamoja na UVIKIUTA kuja kutubomolea nyumba zetu 800. Kwa hiyo sasa, kulingana na hadha hiyo tunaoipata sisi wananchi, kama walivyoeleza wenzangu, mimi niombe tu serikali iingilie kati swala hili, kwa maana kwamba hata kama kesi iko mahakamani, kuna utaratibu mwingine unaweza kufanywa nje ya mahakama pia tukaweza kutatuliwa tatizo.
Kwa kweli mheshimiwa, adha tunayopata kama wananchi wa Magore A kata ya Kivule ni kubwa sana. Kwanza tumeathirika kisaikolojia kwa sababu tulichukua mikopo kujengea nyumba zetu, zimevunjwa kinyume cha sheria. Wengine mpaka hivi sasa hali zao ni mbaya, wengine wamepoteza maisha kabisa, wengine wameparalyze, wako vitandani, watoto hawaendi shule. Mpaka hivi ninavyokuambia tunaishi kwenye vibanda vya mabati full suti juu na chini.
Sisi tuna hukumu kutoka Mahakama Kuu ya Ardhi inayotuthibitishia kwamba eneo ni la kwetu sisi wananchi wa Magore A Kivule, lakini tunashangaa kuona mahakama ya Baraza la Ardhi wilaya Temeke inavunja maamuzi ya Mahakama Kuu kwamba eneo UVIKIUTA waje wabomoe kwamba ni eneo lao.